اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa Allahu al-azim. Kwanza kabisa ni kuwaomba radhi, kuwaomba samahani kuwa nimechelewa kidogo kulingana na wakati ambao tulizungumza na Ustadha Ghanima, lakini kwa sababu ya dhurufi za mvua kidogo tumechelewa kufika, tuwaomba samahani kwa hilo. Pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana leo kama tulivyokutana mwaka jana na mwaka juzi katika halakati kama hizi, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tunayoyafanya yote yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Mwanadamu siku ya Kiyama atahitajia apate nafasi ya kuyafanya mema ambayo hakuweza kuyafanya na nafasi alikuwa nayo duniani. Yule ambaye alikuwa ana shilingi 100 mathalan, siku ya Kiyama akienda akiona zile thawabu za shilingi 10 aliyoitoa sadaka, na ilhali alikuwa ana 100, katika 100 alitoa shilingi 10 akabakisha 90, basi atatamani siku ya Kiyama lau ile 100 angelitoa yote, kwa sababu atajiuliza, ikiwa 10 thawabu zake ni hizi, je, lau ningelitoa hiyo 100 thawabu zake zingelikuwa namna gani? Basi namna hiyo hiyo haya tunayoyafanya leo siku ya Kiyama tutahitajia. Ikiwa leo i'tikafu yetu mathalan ni Jumamosi na Jumapili asubuhi, kisha tuondoka, zile thawabu ambazo tutakwenda kuzikuta siku ya Kiyama insha Allah Tutatamani lao hii i'tikafu na hii ijtimai ingelikuwa ikiendelea wiki nzima na mwezi mzima, kwa sababu thawabu ni nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea waja wake siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu inshallah asitukoseshe thawabu zake kwa maasi yetu. Mwenyezi Mungu atustiri pamoja na majongo, pamoja na madhambi na makosa, pamoja na ukosefu wa adabu wetu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini twamuomba Mwenyezi Mungu na sisi atubambanye bambanye, atukusanye kusanye, tupate kunwa katika birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tuwe na yeye katika Jannatul Firdaus. Maudhui ambayo nimeambiwa kwa leo tuzungumze ni kuzungumza uhusiano, tangamano la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakeze. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitangamana vipi na wakeze? Maudhui haya waweza ukasema ni maudhui rahisi, kwa sababu mutlaqul kauli ni kusema ya kwamba Mtume Muhammad aliishi vizuri na wakeze. Kwa hadithi Mtume aliposema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu kwa mkewe na mimi ndiye mbora wenu zaidi kwa wake zangu. Lakini mimi ndugu zangu, katika kufikiria haya maudhui tutayazungumza vipi, sitaki twende moja kwa moja kwamba Mtume aliishi vipi na wakeze, kwa sababu desturi, kipindi ambacho mume na mke waelewana, kila mmoja hufanya bidii kumridhisha mwenzake. Hili ni jambo maarufu. Mwida ambapo mume na mke hawana ugomvi katika nyumba, mke atapika chakula kizuri kwa ajili ya mumewe na mume atafanya kila awezalo alete zawadi kwa ajili ya mkewe. Tunachotaka kwa siku ya leo tukizungumze, ambacho biidhnihi taala twamuomba Mwenyezi Mungu kitusaidie. Je, Mtume alikuwa akikabiliana vipi na matatizo ya wakeze? Nimefikiria kuzungumza haya maudhui kwa sababu twakubaliana ndugu zangu kwamba leo talaka zimekuwa nyingi mpaka imefika kipimo cha kutishia. Leo ukienda katika mahakama ya kadhi, kwa mwaka mzima ikiwa ndoa mathalan ni 1000, basi thuluthi ya 1000 huwa ndoa zile zimevunjika. Hii thuluthi ya 1000, naomba tufahamiane, ni wale waliokwenda kwa kadhi kuchukua cheti cha kuachana. Kwa kuwa husajiliwa, tutasema ni thuluthi moja. Kuna wanaoachana na hawakwenda kwa kadhi kuchukua cheti cha kuachana, kwa hivyo hawa hisabu yao huwa haikuingia katika ile thuluthi moja. Leo ni ajabu mpaka mwanamume amefika miaka 40 akwambia huyu mke niliyemuoa kuanzia na miaka 22 au 25 ni huyu huyu, hata talaka moja haijapita. Imekuwa ni maisha ya ajabu kwa siku hizi, na imekuwa ni kawaida kwa siku hizi mwanamke ambaye ana miaka 30, ana miaka 27, wamuozesha, ukimuuliza hichi ni chuo cha ngapi, akwambia ni chuo cha 3 au ni chuo cha 4. Miaka 27 ni chuo cha 4, miaka 27 ni chuo cha 3. Je, akifika miaka 40, 45 atakuwa ni vyuo vingapi amevipita huyu? Nafikiri tufahamiana katika haya tunayozungumza. Swali ambalo nataka tujiulize, kwa nini? Kwa sababu watu hawataki kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akikabiliana na matatizo ya wakeze ndani ya majumba. Katika wakeze Mtume Muhammad aliyewahi kuwatwa ni mmoja tu katika wake ambao Mtume aliwaoa na wakawa ni wakeze kisheria. Nikisema ni wakeze kisheria kwa sababu Mtume mbali na hawa wake 11 tunawasoma katika sira, Mtume alioa wake wengi. Ukisoma katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi Alipokuwa akizungumza ile aya inna ahlalna azwajaka, kuzungumza wakeze Mtumi, amehisabu mpaka takriban wanawake 36, lakini hawa 11 ni wale ambao Mtumi dakhala bihinna, alikutana na wao tangamano la, aliwaingilia kwa lugha ya ufupi. Waliobakia wote wengine imma aliposa akaacha, au alimuoa hakustarehe naye akamwacha. Katika hawa wake 11 ambao Mtumi aliishi nao, wawili walikufa wakati Mtumi akiwa yuko hai, 9 ndio waliomkalia Mtumi eda. Katika hawa 9 waliomkalia Mtumi eda, aliyewahi kuwatwa ni mmoja tu, ni Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab. Yeye peke yake ndiye aliyewahi kuachwa talaka moja, tena aliachwa leo leo hiyo hiyo kufikia jioni, Jibrili akamjilia Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu yuwakusalimia na yuwakwambia umregelee Hafsa, fa innaha sawamatun qawama, kwa sababu Hafsa ni mtu wa swaumu, mara kwa mara yuwafunga swaumu za sunna, na ni qawama, mara kwa mara yuwasimama usiku kufanya ibada. Haina maana ya kwamba Mtume alipoishi na wakeze maisha yalikuwa ni kustarehe kila siku. Haina maana ya kuwa Mtume hakupambana na matatizo ndani ya majumba yake, wala haina maana ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haudhiwi na wakeze. Lakini je, Mtume alitumia uslubi gani mpaka akaishi na wakeze miaka yote hii? Uslubi ambao sisi leo twashindwa kuutumia mpaka talaka zikawa nyingi. Kwa hivyo tutakachokizungumza leo, ndugu zangu, nataka tuzungumze tangamano la Mtumi na wakeze wakati wa matatizo, kwa sababu tangamano la Mtumi na wakeze wakati wa furaha, kila mmoja yuwaweza kusawirisha ile nyumba ilikuwa ina raha kiasi gani. Jambo jingine ambalo nataka tulitaje kabla ya kwenda katika zile asalib, tunapowazungumza wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba tujue kwamba twazungumza binadamu kama sisi, binadamu ambao walikuwa si maasum, binadamu ambao walikuwa wakikosea kama mwingine alivyokuwa akikosea, binadamu ambao walikuwa wana zile al-a'radhu al-bashariyya, wana zile sifa za kibinadamu. Zamani watu walikuwa makafiri kwa sababu waliwaangalia mitumi imma bilaini almujarrada au waliwaangalia mitumi biaini alghuluwi. Na ukimwangalia mtumi biaini alghuluwi utakuwa kafiri, na ukimwangalia mtumi biaini alijhafi utakuwa kafiri. Kumwangalia mtumi biaini aluluwi ni kumwangalia mtumi kwamba amefika daraja ya uungu. Yeni ukamchukua mtumi ukamtukuza mpaka ukamfikisha mahali mtumi akawa yeye na Mungu hawana tofauti. Hii ni kumwangalia mtumi biaini alghuluwi, na ukimwangalia mtumi biaini alghuluwi wewe utakuwa kafiri. Na ukimwangalia mtumi biaini alijhaf, ukamwangalia mtumi bilbashariyati almutlaqa au bilbashariyati almujarrada, ukamwangalia kuwa ni mtumi, ni mwanadamu tu, haukumwangalia kwa sifa ya utumi, utakuwa kafiri. Tusoma kwenye Qur'ani, walikuwa wakiwaambia mitume wao, ma naraka illa basharan mithlana, sisi hatukuoni ila ni mwanadamu kama sisi. Wale waliokuwa wakiwaambia mitume ma naraka illa basharan mithlana, walikuwa wakiwaangalia mitume biaini alijhaf, wakiwaangalia mitume kwa jicho la ubinadamu peke yake. Je, tuwaangalieje mitume? Tuwaangalieni kwa jicho ambalo kwamba halina ghuluwi, na tuwaangalie kwa jicho ambalo halina ijhaf. Vipi tutawaangalia?
Tutawaangalia kulingana na aya Mwenyezi Mungu aliposema, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema Muhammad, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini mimi naletewa wahi. Kwa hivyo katika basharia yumo, lakini na katika annubuwa yumo. Basi namna hiyo hiyo tukiwaangalia masahaba wa Mtume, mkisoma katika tarikhi, baada ya Mtume kufa masahaba wamepigana. Al-Imamu Ali na Mama Aisha walipigana. Al-Imamu Ali na Muawiya ibn Abi Sufyani walipigana. Masahaba wao kwa wao walipigana, waliteta. Mtu anda akasema sasa masahaba gani hawa baada ya kufa Mtume walipigana, waliuana? Kwa sababu sisi tunataka kuwaangalia masahaba kama kwamba ni mitume. Tukiwaangalia masahaba kama kwamba ni mitume, tutajiuliza kwa nini walipigana. Lakini tukimwangalia Mama Aisha kwamba alikuwa mwanadamu, tukimwangalia Sayyidina Ali kuwa alikuwa ni mwanadamu, tutajua ya kuwa tabia za kibinadamu hufikia wakati mwingine mtu akafanya mambo kama haya. Na mifano ni mingi ambayo sitaki kuipiga mbele zenu, kwa sababu hata ukisoma vitabu vya ulama utaona mwanachuoni fulani alikuwa hazungumzi na fulani, utaona mwanachuoni fulani alikuwa haelewani na fulani. Utajiuliza, kwani hawa wanazuoni hawasomi hadithi za Mtume? Walikuwa wakisoma pamoja na ilmu waliokuwa nayo, lakini walikuwa binadamu. Basi namna hiyo hiyo tunapowazungumza wakeze Mtume, kuna mifano nitaipiga. Nitakapoipiga mifano hii mtu asiseme sasa wakeze Mtume mbona walikuwa wakifanyika mambo kama hayo. Ni binadamu. Kwa kuwa ni binadamu, wanayo mambo ya kibinadamu watakaoyafanya. Kisha ndugu zangu Waislamu, kubwa zaidi ambalo ni muhimu tuondoke nalo ni kuwa Mwenyezi Mungu aliwachagua. Mwenyezi Mungu alimchagulia Mtume zama za kutumilizwa, alimchagulia Mtume watu watakaomzaa, alimchagulia Mtume watu watakaomsondesha, alimchagulia Mtume watu atakaokulia nao, alimchagulia Mtume maswahaba watakaoishi naye, alimchagulia Mtume wake ambao ataoa. Ni ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimchagulia Mtume vitu kama hivi. Kwa hivyo Mtume Muhammad, pamoja na kwamba wakeze katika baadhi ya nyakati walikuwa wakimtatiza, lakini ndiyo waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu waishi na Mtume. Hatukuchaguliwa sisi tuwe maswahaba, wala hakuchaguliwa mmoja katika nyinyi kina mama awe mmoja katika wakeze Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga Safia awe ni mke wa Mtume, Aisha awe ni mke wa Mtume, Mama Khadija awe ni mke wa Mtume. Ndio mpango wa Mungu huu. Swali la kwanza, hal yujadu baitun bila mashakil? Je, iko nyumba isiyokuwa na matatizo? Ukiniuliza mimi ninayezungumza mbele zenu, je, nyumba yako na mkeo haina matatizo? Nitakwambia matatizo yako. Nikikuuliza wewe ambaye wanisikiliza, mamangu, dadangu, lau niuliza nyumbani kwako wewe na mumeo hakuna matatizo, utaniambia matatizo yako. Hakuna mwanadamu ambaye ni wale wazungu wasema ni perfect, nafikiri, si ndio? Yaani ni mswafi 100 kwa 100. Kila mmoja ana mashakili yake. Hata ukasema mume wangu mashallah ni mzuri, mume wangu yuantekelezea haki, mume wangu ni kadhaa, kisha baadaye utasema lakini. Basi hii lakini ndio mashakili. Mume atakwambia mke wangu mashallah yuwajitahidi kunifanyia mambo mazuri, alhamdulillah, yuwajitahidi kunilelea watoto, nikiwa sina alhamdulillah yuanielewa. Kisha kuna mahali tafika atasema lakini ni mvivu, lakini ni mchafu, lakini ni kadhaa. Yani namna utakavyomsifu mwanadamu hakosekani lakini. Mtu ambaye hana lakini ni Mtume Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam. Katika Maqamatul Hariri yasema, man dha alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat illa an-nabiyyu al-mustafa alayhi Jibrilu habat. Ni nani ambaye hajafanya makosa kabisa, na nani ambaye Yuwafanya mema tu, isipokuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia akawa yuwashukiwa na Jibril alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Kwa hivyo kila nyumba ina matatizo, lakini kitu muhimu ni kujua almusayaratu ma'a almashakili zawjia, ni kujua namna ya kwenda na haya matatizo ya ndani ya nyumba. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha vipi mume aamiliane na matatizo ya mkewe na vipi mke aamiliane na matatizo ya mumewe. Na lau mwanadamu na lau Muislamu atausoma mwenendo wa Mtume katika masala haya, ndugu zangu Waislamu, nyumba kitu talaka itakuwa hakuna. Nataka niwapigie mfano wa talaka. Pamoja na kwamba ulimwengu wa leo talaka imekuwa ni kitu cha rahisi, lakini talaka wenyewe wasema ni kama mtu mwenye maradhi ya sukari aliambiwa akatwe kiungo. Kiungo cha mwenye maradhi ya sukari hukatwa kwa sababu hakuna budi, ni lazima kikatwe. Hukatwa kiungo ili athari isienee katika mwili. Na yule anayekatwa kiungo si kwamba yuwakatwa mguu wake ameridhika, yuwakatwa mguu ni kwa sababu madaktari wasema hakuna ilaji zaidi ya kukatwa mguu. Mwenyezi Mungu atusalimishe na maradhi kama haya. Basi namna hiyo hiyo talaka, ndugu zangu, ni jambo ambalo kufanyika kwake ni ile hakuna budi, yani watu wamejaribu, hakuna namna ila watu lazima waachane. Lau watu hawatoachana itakuwa ni matatizo mengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine akiudhiwa na wakeze alikuwa akitumia uslubi unaoitwa uslubu atabassum. Huu ndio uslubi wa kwanza ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutumia mara nyingi kunapotokea matatizo ndani ya nyumba yake. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliutumia uslubi huu kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja ilikuwa ni siku ya Mama Aisha, na Mtume alayhi salam kulikuwa na dharura kwa Ummu Salama, akaingia nyumbani kwa Ummu Salama. Ummu Salama, kisha Mtume akarudi kwa Mama Aisha. Mama Aisha akamuuliza Mtume, aina kunta ya Rasulullah, ulikuwa wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, kuntu inda Ummi Salama, nilikuwa kwa Ummi Salama, kulikuwa na dharura kidogo. Mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, awa ma tamallu min Ummi Salama, kwani wewe huchoki na huyu Ummu Salama? Siku ni yangu lakini bado uko kwa Ummu Salama, wewe huchoki na Ummu Salama? Sawirisha lau ni kina sisi, halafu mke akwambia maneno kama haya, huchoki na yule? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika hadithi alitabassam. Kisha Aisha akamuuliza Mtume, akamwambia, nataka nikuulize swali. Na Aisha ni mkali, nataka nikuulize swali ya Rasulullah, ikiwa wewe unangamia ukaenda sehemu ya malisho ukaona kuna nyasi, kuna ngamia mwingine yashazila nyasi zile, na kuna nyasi nyingine ambazo kwamba hazijaliwa kabisa, ngamia wako utampeleka nyasi gani wewe? Mtume akamwambia, fillati lam turta, nitampeleka kwa zile nyasi ambazo hazijalishwa na mnyama yote. Na Mtume yajua makusudio ya Mama Aisha. Mama Aisha akamwambia Mtume, basi ujue mimi kwako wewe ni kama malisho ambayo hakuna ngamia yoyote ambayo kwamba alikuwa ashayala, lakini wakezo wote waliobakia kabla yako wewe walikuwa na waume wengine. Ni maneno kwa kiasi fulani yaweza yakamgusa mwanamume yoyote, kutaka kunikumbusha kwamba mke niliye naye kabla ya kungu mimi kulikuwa na mtu mwingine, kiasi fulani, ingawaje ni ukweli, lakini hugusa wakati mwingine mtu. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni tatizo. Mama Aisha amekuwa mkali, lakini uslubi aliyoutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni uslubu tabassum.
Na Mtume Muhammad hakutumia uslubi wa kumtolea ukali, kumwambia Mama Aisha, sasa nikumbushia nini? Ya kuhusu nini mambo hayo? Hayo mambo hayakuhusu wewe na wale, hamna tofauti yoyote. Mtume hakutumia lugha kama hizo, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kana la yuhibbu an yaftaila mashakil, alikuwa hapendi kuzua matatizo. Maadamu ni mambo ya kike na amezungumza amemaliza, kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalikuwa ni mambo ya kunyamaziwa ili mambo kama yale yapite. Huu ni uslubi wa kwanza katika asalibi za Bwana Mtume Muhammad, na ni uslubi ambao naamini ndugu zangu, lau twautumia katika majumba yetu, maisha hayatokuwa na vurugu kadri tunavyoona leo. Angalia uslubi wa pili ambao Mtume Muhammad alikuwa akiutumia wakati wa matatizo. Alikuwa akitumia uslubu at-taghadhi. Uslubu taghadhi twamaanisha kama kwamba hakusikia na kama kwamba hakuona. Katika beiti zinazonasibishwa na Alimamu Shafi'i rahimahullah asema, laisa alghabiyu bisayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi almutaghabi. Bwana katika jamii, mtu ambaye huwa bwana ni lazima asiwe mjinga, awe ni mutaghabi. Yani watu wafanya mambo yuwajifanya hayaoni na kumbe yuwayaona, lakini kwake yeye mambo yale mambo madogo madogo. Na ndiyo uslubi aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad. Wakati mwingine katika nyumba ya Mtume kulikuwa kukitokea mambo ya kumfanya Mtume akasirike, lakini Mtume hufanya kama kwamba hakuona wala hakusikia lile ambalo kwamba limezungumzwa na lile ambalo kwamba limeendelea, kwa sababu kusitokee matatizo makubwa zaidi kuliko kile ambacho kwamba kilikuwa kimefanyika. Hata wewe baba ndani ya nyumba, wakati mwingine si kila tatizo la mtoto wako watakauliingilie ulitolee ukali. Kuna mambo mtoto akiyafanya wajua huu ni utoto, kisha wajifanya kama ambaye hukuliona lile tatizo wala hujui kumefanyika kitu gani. Je, kuna mfano wa hili? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9 kama tulivyotangulia kuzungumza. Na Mtume wakeze aliwagawanyia siku moja moja, hakuwagawanyia siku mbili mbili wala tatu tatu. Siku moja moja anamaanisha leo akilala kwa huyu, kesho atalala kwa mwingine. Ina maana yule ambaye Mtume amelala kwake leo, ili amuone tena Mtume nyumbani kwake ni baada ya kupitiwa na siku ngapi? Siku 9. Siku 9 ni nyingi. Mtume Muhammad yeye mwenyewe alikuwa ana ada kila siku baada ya alasiri akiwatembelea wakeze. Yaani Mtume Muhammad ikifika baada ya kuswali alasiri alikuwa akimtembelea mke huyu, akitoka kwake akienda kwa huyu, na akiingia kwa ule mke hana zaidi ima ni kumsalimia, kumjulia hali. Pengine mke yule ana asali ampe Mtume, atumie asali kama ile, kisha Mtume atoke aende kwa mke mwingine, mpaka wazunguke wakeze wote. Mke wa mwisho ni yule ambaye Mtume atalala kwake. Na insha Allahu Mwenyezi Mungu atatupeleka sote Almadinatul Munawwara, tutakwenda hija na tutakwenda kumzuru mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Ukifika ukionyeshwa ile mathaf, ukionyeshwa ile ramani ya msikiti wa Mtume wa asili, wacha huu wa sasa, na nyumba za wakeze Mtume, utaona nyumba za wakeze Mtume zilikuwa ziko kando kando ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani twamaanisha kwa ujengaji ulioko sasa, nyumba za wakeze Mtume zote ziko ndani ya msikiti wa Mtume hivi sasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume ilikuwa si kwamba yuatoka, si kwamba mke mmoja amemweka Kisauni, mke mmoja amweka Magongo, mke mwingine amweka la, walikuwa nyumba zao zimekaribiana kwa sababu zilikuwa kando kando ya msikiti. Kwa hivyo alikuwa akitoka hapa yuingia hapa, akitoka hapa yuingia aingia hapa. Hata kile kisa cha Al-Maghafiri maasatidha wakijua, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia Mama Safia na akaketi muda mpaka wakeze wengine wakaona mbona Mtume anketi muda na leo halali kule, mpaka wakaja na yale masala ya maghafiri kwamba Mtume labda kule amepewa kitu cha toa harufu mbaya, na mpaka Mtume Muhammad akajiharamishia maghafiri katika moja ya kauli ya kwamba ndiyo sababu ya kuteremshwa Suratu Tahrimi, ni kwa sababu walikuwa wako karibu karibu. Mtume Muhammad akiingia katika nyumba ya yule mke ambaye yuwalala kwake, hatoki mpaka salatul maghrib. Wakeze Mtume baada salati al-isha walikuwa wakija nyumbani kwa yule ambaye Mtume yuwalala kwake, wakiketi wakizungumza mpaka thuluthi ya kwanza au kabla ya thuluthi ya kwanza ya usiku, kisha kila mtu akirudi nyumbani kwake. Hili ni jambo walikuwa wakilifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akawa yuko kwa mama Aisha, akawatembelea wakeze wote. Alipoingia kwa mama Aisha, ilipofika Isha wakeze wakaja. Siku hii katika vitabu wasema wa mwisho kuingia alikuwa ni mama Zainab, Zainab bintu Jahsh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia mama Zainab, Mtume akamnyoshea mkono, ni mkewe, ingawaje yuko katika ni siku ya mama Aisha. Mtume akamnyoshea mama Zainab mkono kutaka kumshika. Mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha Zainab, huyo ni Zainabu, kwa hivyo usimnyoshee mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili neno innaha Zainab, usimnyoshee mkono, ni kama kwamba hakulisikia kwa mama Aisha, na alikuwa amelisikia. Ndio uslubu taghadhi, yani ameambiwa jambo ambalo Mtume alikuwa ana uhuru wa kumwambia mama Aisha, si ni mke wangu, kwani nikimshika nimefanya nini la zaidi? Lakini Mtume Muhammad uslubu taghadhi aliyokuwa nao ni kwamba alinyamazia yale mambo kama kwamba hakusikia kuendelea kitu gani. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo asalibi ambazo ukiziangalia utamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifaulu kwa wakeze. Ikiwa mamangu, ikiwa wataka kufuatilia harufu kwa harufu ya anachokizungumza mume ndani ya nyumba, ikiwa mume yuwataka kufuatilia harufu kwa harufu ya anachokizungumza mke ndani ya nyumba na anachokifanya, basi ndoa haitodumu. Yani kwa mfano, mke leo kidogo mkono umepitiliza, chumvi imekuwa nyingi, basi mume hataki kufanya kama ambaye hajui, hahisi kwamba chumvi imekuwa nyingi. Yani yuwataka mpaka chumvi ikiwa nyingi pia aseme, alalamike, atete, kwa nini leo chumvi imekuwa nyingi? Haitodumu. Lakini muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tarikhi tunavyosoma, kana idha ahabba shay'an akalahu wa idha lam yuhibbahu tarakahu. Mtume akiwekewa chakula akikipenda atakila, kama hakukipenda pengine siku hiyo mkono umepitiliza, hakikutoka vizuri, Mtume alikuwa huacha. Lakini hamwambii mkewe, sasa ni mapishi gani haya, kule kwenu ndio mfundishwa kupika hivi? Yani wanawake wengine bure kabisa, kwa sababu ni mke huyu huyu ambaye kila siku yuwapika vizuri. Lakini twazungumza ndugu zangu kwamba ni mwanadamu. Ilipokuwa ni mwanadamu na yeye hupitikiwa na sifa za kibinadamu. Kwa hivyo ikiwa ndugu zangu tunataka tufaulu, uslubi wa kwanza wa Mtume katika maisha ya nyumbani alikuwa akitumia tabassum. Uslubi wa pili alikuwa akitumia ataghadhi, baadhi ya mambo akifanya kama kwamba haoni kinachoendelea, kama kwamba hasikii kinachozungumzwa, ili maisha yaweze kuendelea na watu waone kwamba kila kitu kiko sawa. Huu ni uslubi wa pili wa Bwana Mtume Muhammad. Katika asalibi ambazo Mtume Muhammad alikuwa akizitumia, Asalibi ambazo kwamba hazikuzua matatizo ndani ya nyumba. Mtume wakati mwingine alikuwa akitumia uslubu alhiwari waliqna. Wakati mwingine Mtume alikuwa akijadiliana kwa lugha ya upole mpaka akimkinaisha mke akaona ya kwamba msimamo alionao ni msimamo batil. Watukufu ndugu zangu, uslubu alhiwari waliqna ni katika asalibi ambazo kwamba zanufaisha sana katika ugomvi wakati wa ndoa. Ikiwa mume amefanya kosa, wajadiliana na yeye kwa uslubi wa kutaka kumthibitishia ya kwamba ulilolifanya ni sawa, na mume naye ajaribu kuzungumza na mke, kumkinaisha na kujadiliana naye kama kumuonyesha ya kwamba na wewe ulilolifanya ni sawa, mpaka mtu aone kwamba hili lilofanyika hakika halikuwa liko sawa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiutumia uslubi kama huu, na aliutumia sana kwa Safia. Safia bintu Huyayy ibn Akhtab. Safia ni mwanamke wa Kiyahudi, ni mwanamke ambaye alikuwa ni mke katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa ni Yahudi. Babake alikuwa ni adui mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad, Huyay ibn Akhtab. Babake ukisoma katika Ghazwatul Ahzab ana mchango mkubwa katika kumtatiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Babake Safia ukisoma katika vita vya Bani Quraidha alikuwa ana mchango mkubwa katika kumtatiza Mtume Muhammad. Huyay ibn Akhtab ukisoma katika Ghazwatu Bani Nadhir alikuwa ana mchango mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu katika Mayahudi huyu alikuwa ni sayyid, alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni bosi wao, ni bosi bimaana alkalima. Kwanza alikuwa ni tajiri, kwa hivyo alikuwa akifadhili matukio ambayo atakayafanyike. Pili, alikuwa ni mutaa, yuwatiiwa, kalimatuhu masmua, akisema neno, neno lile litasikizwa. Kwa hivyo alikuwa akifanya tahridh watu wa mdhuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini akhirul mataf, mwisho wa mzunguko ni kwamba katika ihda alghazawati Mtume alimuua, na baada ya kumuua Mtume aliwashika mateka aliyowapata mateka. Katika walioshikwa mateka ni Safia bintu Huyay ibn Akhtab. Na Mtume Muhammad alipomuona Safia akapenda amuoe. Lakini waonaje, wamuoa mtu ambaye umemuua babake, wamuoa mtu ambaye umemuulia nani? Mumewe. Mumewe Kinana alikuwa ndiye mume wa Safia ibn Abil Huqaiq, ni katika makafiri waliokuwa akimsumbua Mtume. Kwa hivyo Mtume Muhammad katika vita hivi alimuua Kinana ambaye ni mume wa Safia, na akamuua Huyay ibn Akhtab ambaye ni babake Safia. Una uslubi gani wa kumkinaisha mwanamke ambaye ulimuulia mumewe na babake mpaka akubali wewe umuoe? Utatumia uslubi gani? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulamai wasema alitumia uslubu alhiwari waliqna. Aliketi na mama Safia akawa amueleza uovu wa babake. Sikumuua babako kwa sababu mimi nina chuki na babako, nimemuua babako kwa sababu allaba alayya alqaum, alikuwa akiwahimiza watu waniue mimi. Nimemuua babako kwa sababu alinifanyia kadhaa, nimemuua mumeo kwa sababu alinifanyia kadhaa. Mtume akamweleza hadithi yasema, mama Safia mwenyewe asema, Mtume alipoingia pale nilipokuweko, sina mtu niliyekuwa nimemchukia kama yeye, kwa sababu ya kukumbuka katala qaumi, aliwaua jamaa zangu, katala zauji, katala abi. Lakini asema uslubi aliyoutumia Mtume kuzungumza na mimi na kujadiliana na mimi mpaka akanikinaisha, Wakati yuwatoka hakuna mtu ambaye nampenda kuliko yeye. Mwisho Mtume akamwambia Mama Safia, mimi naenda, yafikiria haya ambayo nimekwambia, ima ukubali uwe mke wangu, mahari yako nitakuwa nimekuacha huru, au kama hutaki uwe wewe ni katika mateka. Mama Safia asema Mtume akaondoka akatoka, nikafikiria na ndani ya moyo wangu ashaingia, nikaona hakuna zaidi ya kumwambia aniowe awe mume wangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizika ule muda wake wa al-istibra, Mtume akamuoa Mama Safia. Sasa muangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuwa ni mtume, alikuwa ana uwezo wa kulazimisha, alikuwa ana uwezo wa kufanya lolote, lakini Mtume Muhammad hakumuoa ila baada ya kumkinaisha. Alimkinaisha vipi? Alimkinaisha kupitia kwa mazungumzo na majadiliano, mpaka akaona Mama Safia ya kwamba anachokizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo ambalo kwamba nafaa mimi nilizingatie, kuwa babangu aliuliwa kwa sababu ya matatizo yake yeye mwenyewe, wala si kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ana chuki na babangu. Na hii ndio hali ndugu zangu. Lau katika majumba kutakuwa na uslub wa hiwar, watu watajadiliana wakati wa matatizo, watu wataelekezana wakati wa matatizo, talaka nisba yake itakuwa ndogo kulingana na sasa hali inavyokwenda. Tumalizie, ingawaje asalibi ni nyingi, lakini muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja katika safari, na katika safari hii Mtume alisafiri vile vile na Mama Safia na Mama Aisha, wakeze wawili. Mama Aisha alikuwa ana mizigo mingi. Mama Safia alikuwa ana mizigo mingi, na ngamia aliyekuwa amempanda yuenda polepole. Mama Aisha mizigo yake ni kidogo, na ngamia aliyempanda yuenda haraka haraka. Ikabidi msafara wote uende polepole kwa sababu ya ngamia wa nani? Wa Mama Safia. Mtume akamwambia maswahaba, hawilu mataa Aisha ila jamali Safia wa hawilu mataa Safia ila jamali Aisha, geuzeni, chukueni mizigo ya Safia muiweke katika ngamia Mama Aisha, kwa sababu mizigo yake ilikuwa mizito, na mchukue mizigo ya Aisha muiweke katika ngamia wa nani? Wa Safia, kwa sababu ilikuwa ni kidogo. Huenda yule ngamia wa Mama Safia yuenda polepole kwa sababu amechoka na mizigo ni mizito. Mama Aisha kuona Mtume amezungumza hivi, zikampanda, akawa awaambia watu, undhuru ila hadhihi alyahudiya laqad ghalabatna ala rasulillah, mwangalieni huyu mwanamke wa Kiyahudi, yeni ameolewa mpaka ametushinda, amekuwa Mtume ampenda zaidi kuliko sisi wengine. Mtume alitumia uslubi gani? Alitumia uslubu alhiwar, alitumia uslubi wa kumweleza. Alimwambia ni kweli hayo unaoyasema, lakini ngamia wa mwenzako Safia yuenda polepole na mizigo yake mizito, ngamia wako ana nguvu na ni mwepesi, yuatembea haraka haraka, na ndiyo maana nikataka mizigo yako iende kule na mizigo ya huyu ije huku, ili huu msafara uwe mwepesi, twende haraka haraka sote. Mama Aisha akanyamaza. Hela swawirisha kama ni ulimwengu wa leo, mume atatumia lugha gani kama si lugha za ukali, kama si lugha za ufyonzi, kama si lugha za kumshambulia Mama Aisha na kumwambia kwamba sitaki kuingiliwa hapa, kama wataka kuishi ishi, kama hutaki kuishi toka, na ukitoka wewe kuna mwingine ataingia. Si ndio lugha zinazotumika katika majumba? Lakini muangalie Mtume alimueleza kwa nini ametaka mizigo ya huku iende huku na mizigo ya huku iende huku, kwa sababu ya kuusahilisha ule msafara ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa nao. Mama Aisha, mwisho wa hadithi, Mama Aisha akamuuliza Mtume, Wewe si mtume? Mtume akamuuliza, una shaka? Akamwambia, kama wewe ni mtume kuwa muadilifu. Saidina Abubakar karibu akampiga kofi mama Aisha. Akamwambia, umwambia mtume mambo ya uadilifu. Mtume akamwambia Saidina Abubakar, sijakutuma umpige, lakini ananiambia ni muadilifu tu, na hili nililofanya ndio uadilifu. Kwa hivyo lakini sijakwambia umpige nani? Umpige mama Aisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kwa uslubi kama huu ukiangalia, aliweza kwenda na familia zake kwa lugha mzuri, lugha ya kuelewana, na haina maana ya kwamba ilikuwa hakuna matatizo. Matatizo yalikuweko, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akijua kwenda nayo matatizo kama hayo. Na ndiyo maana tukapiga mfano tukasema, tukazungumza mwanzo tukasema katika wakeze Mtume aliyewahi kuachwa ni mmoja peke yake na akarejelewa. Hawa wengine wote hakuna aliyewahi kuachwa, na walikuwa si maasumina, walikuwa binadamu. Mbona walidumu katika ndoa? Ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijua kwenda na wao na alijua kuishi na wao, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia asalibi nyingi. Nataka tumalize na uslubi mbili tu za mwisho, na asalibi ni nyingi. Katika hizi asalibi mbili, Mtume uslubi wa kwanza ni kukabiliana na wivu wa mmoja katika wakeze, na uslubi wa pili ni kukabiliana na maneno maneno yanayozungumzwa kuhusu mkewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwa mama Aisha. Na ukiangalia zaidi mama Aisha ametajwa kwa sababu damu yake ilikuwa iko moto. Mtume yuko nyumbani kwa mama Aisha. Katika wakeze Mtume kila mmoja alikuwa na mapishi yake. Lakini katika wakeze Mtume ukisoma tarikhi, hodari wa mapishi alikuwa ni mama Hafsa, hodari wa mapishi. Siku ile mama Hafsa alikuwa amepika chakula kizuri na Mtume hayuko kwake. Akapitiwa na fikra ya kwamba wacha nitie kidogo, ingawaje Mtume halali kwangu, lakini kule kule aliko apelekewe. Na ni jambo ukiangalia kwa hakika amefanya kwa nia mzuri, si kwa sababu yeye ni hodari wa mapishi. Sasa ataka kumwambia yule wa kule kwamba hujui kupika, atakula chakula changu. Na imeswadifu Mtume yuko nyumbani kwa mama Aisha na ana wageni. Chakula kikaletwa katika kisahani na mtumishi wa mama Hafsa. Kilipoletwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati atakapokipokea, mama Aisha akaingiwa na mawazo, nyumbani kwangu chakula kitoke nyumba nyingine, kwani mimi sijui kupika? Akakipiga kisahani kikaanguka, chakula kikamwagika. Hili jambo halikumtia pressure Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Angalia uslubu aliotumia Mtume. Alikwenda akachukua chombo chingine akaja nacho, akachukua chakula kilichomwagika akakitia. Kisha akachukua kisahani chengine kizuri akampa yule mtumishi, akamwambia mpelekee, mwambie chake akimvunjwa, lakini badala ya kile chake achukue hichi. Kisha akamwambia Mama Aisha, chakula kilicholetwa ni changu, hata kama kimemwagika kina neno, lakini chombo ilikuwa si changu, ni cha mwenyewe. Kwa hivyo inaun bi inain wa taamun bi taam, chombo kwa chombo, chakula kwa chakula. Mtume akakikusanya akamwambia watu kuleni. Kisha wale masahaba wakafanya kama kushangaa, mbona mama Aisha afanyika haya? Mtume akamwambia lugha moja tu, akamwambia gharat ummukum, mama yenu leo yuwasikia wivu. Gharat ummukum, mama yenu leo wivu umempanda, kwa hivyo msimtukulie. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uslubi. Uslubi wa mwisho ambao tumalizia nao ni katika hadithul ifki. Na haya ni mambo hutokea katika maisha. Naweza leo niko hapa nikafika nyumbani nikaambiwa akatokea mtu akakwambia namshuku mkeo kwamba yuatembea na fulani. Na limetokea kwa Bwana Mtume Muhammad. Na ndugu zangu, tukubaliana, mtukane mume matusi yoyote utakayomtukana nayo, lakini ukimtukana kupitia kwa mkewe, Matusi yale ya athiri zaidi. Hili ni jambo ada. Ukitaka kummaliza mtu yoyote, mmalize kumpitia kwa nani? Kwa mkewe. Mtume amekwenda katika vita vya Banil Mustaliq. Katika vita hivi yakatokea yaliyotokea. Mama Aisha akasahau mkufu wake. Katika mkufu kuna kile kidani kile cha mwisho kile, alikwenda kujisaidia kikaanguka. Alipokuja akaona mkufu kidani kimeanguka, akarudi kwenda kukitafuta. Alipokwenda kukitafuta, alipokipata kidani, akirudi msafara ushaondoka. Akalala chini ya mti. Na wakati ule wakeze Mtume walikuwa wakiingizwa katika haudaj. Haudaj sijui Kiswahili yaitwaje, lakini twaona katika ma TV ngamia pale juu yake wako na kijijumba, Kiarabu ni haudaj. Sasa wakeze Mtume akienda katika ghazawati huenda na mmoja katika wakeze baada ya kupiga kura. Wakeze huingizwa katika ile haudaj. Na wakati ule Mama Aisha bado ni msichana mdogo mdogo, hajatia mwili. Kwa hivyo kuweko ndani ya haudaj na kutokuweko watu hawakutambua. Lakini Mama Aisha alipoona msafara umeondoka akalala mahali, akijua ya kwamba wakinikosa watarudi. Mama Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hakutambua, msafara ukaenda. Akaja Safwan ibn al-Mu'attil, na yeye pia naye alikuwa amechelewa katika msafara. Akamwona mke wa Mtume amelala chini ya mti, usingizi kabisa. Kwa adabu aliyokuwa nayo Safwan ibn al-Mu'attil na kuangalia kwamba huu ni mke wa Mtume, alikuwa yuangalia kando huku akisema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala, kwa nguvu, yani ndio yamuamsha hivyo, la haula, mpaka Mama Aisha akaamka. Alipoamka Safwan al-Mu'attil alimsalimia tu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mama Aisha akamsalimia, hakumuuliza wafanya nini hapa, mbona msafara ushaondoka wewe bado uko hapa? Wala Mama Aisha hakumuuliza Safwani, wafanya nini hapa, ilikuwaje ukachelewa na wewe? Safwan ibn al-Mu'attil baada ya salamu akawa yuangalia kando, akamuinamisha ule ngamia wake. Mama Aisha akapanda, kwa sababu ni mwanamke, wakati yuwapanda pengine nguo zitampanda kidogo, lakini akawa yuangalia kando. Angalia heshima ya maswahaba kwa wakeze Mtume. Mama Aisha akapanda. Baada ya kupanda, Safwan ibn al-Mu'attil akamuinua ngamia, akawa kashika ile kamba ya ngamia, akawa yuatembea naye pole pole mpaka msafara wa Mtume umeingia Madina. Watu hawajajua kwamba katika haudaj Mama Aisha hayuko. Baada ya watu kuingia kupita masaa, ndiyo aonekana Safwan ibn al-Mu'attil yuwatembea juu ya ngamia, yuko nani? Mama Aisha. Sasa jaza mwenyewe hapo, ikiwa imani yako ni dhaifu utasema nini? Yeni mume na mke wametoka maeneo ya mwituni, wao wawili tu. Wa kwanza aliyeona ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Alipoona akapiga ukelele mmoja akasema, wallahi ma salimat minhu wa ma salima minha. Huyu Safwani hakusalimika na mke, na mke naye hakusalimika na huyo mume. Lazima kuna jambo limefanyika. Ikawa kila akipita mahali wakiwaona watu yuwaeleza, mumeona aliyofanyika leo? Jamaa, hakuna aliyesalimika pale. Kila sahaba anayesikia alikuwa akimwambia haiwezekani mke wa Mtume kufanya jambo kama hili. Lakini kwa bahati mbaya kuna masahaba wanne waliyachukua yale maneno mazima mazima. Katika masahaba aliyachukua mazima mazima ni Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha mamake na Sayyiduna Abu Bakri ni ndugu. Kwa hivyo amuita Sayyidina Bakari mjomba. Yeye na mama Aisha kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema ni watoto wa shangazi na mjomba. Lakini akawa naye ameyashika mazima, akawa yuwatangaza. Mtu wa pili ni Hamnatu bintu Jahsh. Hamnatu bintu Jahsh ni nani? Ni shemeji yake Mtume. Mtume alimuoa Zainab bintu Jahsh, na huu ni Hamnatu bintu Jahsh. Katika wale washika mazima yale maneno Ni Hassan ibn Thabit ambaye alikuwa ni sha'i wa Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ala kulli hal, yale maneno ikawa yasambazwa Madina, yakasambazwa mpaka yakaenea, mpaka yakamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa angalia uslubi aliyoutumia Mtume. Mtume alitumia uslubi unaoitwa uslubu tathabuti, uslubi wa kufuatilia hii habari ya kweli. Hakukurupuka tu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakukurupuka Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutaka kumkemea mama Aisha au kumwambia nimekuata hivi na hivi. Na huu ndio Uislamu. Mtume uslubi aliotumia, alitumia uslubi tathabuti. Mtume alikuwa akipeleleza amefanya kweli. Mtume akamuita Usama ibn Zaid, akamwambia watu wazungumza hivi, wewe waonaje haya mambo ni kweli? Usama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwangu mimi Usama haiwezekani Aisha kukwendea kinyume. Akamuita Saidina Ali, akamwambia Saidina Ali, wewe waonaje? Saidina Ali akatoa maneno yake maarufu, akamwambia Mtume, kwani ni lazima Aisha? Kwa watu wazungumza, acha, oa mwingine. Na ndiyo maana kati ya Saidina Ali na mama Aisha kisha baadaye uhusiano haukuwa mzuri. Haukuwa mzuri, baadhi ya muarikhina wasema ni kwa sababu ya haya maneno. Mtume akamuita Barira. Barira ni mtoto wa kike ambaye alikuwa ni mtumishi wa mama Aisha. Yeye na mama Aisha walikuwa wakielewana sana. Masaa mengi mama Aisha kama hayuko na mtume yuko na Barira. Mtume akamuita Barira kumuuliza, akamwambia hebu nieleze wewe Aisha wamjua zaidi. Ndio tathabuti hiyo iwafuatilia Mtume. Akawa muuliza, waona kwamba Aisha amelifanya? Barira akamwambia Mtume, ya Rasulullah. Na Barira na mama Aisha, Barira alikuwa ni mkubwa wa mama Aisha ingawaje ni mtumishi wake. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, kwangu mimi Aisha hawezi kwenda kinyume, lakini wamjua tena ni msichana mdogo, wakati mwingine mara yuwakanda unga yuwajisinzilia hapo hapo, lakini kwamba labda atakwendea kinyume aone mume mwingine zaidi yako, mimi kwangu mimi haliwezekani ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kufuatilia, kisha akamwambia mama Aisha, nenda nyumbani ukapumzikie nyumbani. Hakumuacha, nenda nyumbani ukapumzikie nyumbani. Mama Aisha akaenda nyumbani, yuwaketi nyumbani. Babake yuwajua kinachozungumzwa mjini, mamake yuwajua kinachozungumzwa mjini, lakini hajui aanzeje. Mtume Muhammad yuwaifuatilia habari. Mtume hakumtolea mama Aisha ukali, ila kidogo, kwa sababu ni mwanadamu, kidogo Mtume alikuwa na mabadiliko. Alikuwa hamfanyii ziara za mara kwa mara, na hata akimfanyia ziara ilikuwa ile tabasumi yake ya kawaida ilikuwa hana, mpaka mama Aisha ikawa ahisi kuna mabadiliko katika uhusiano wangu na Mtume, lakini hajui kinachoendelea mpaka habari zilipotoka akazijua mama Aisha. Ilichukua muda gani? Hadithul ifki ilichukua mwezi mzima, ukisoma katika tafsiri. Hadithul ifki ilichukua mwezi mzima, maneno yazungumzwa na Mtume yuwafuatilia, mpaka mama Aisha kwa mshtuko uliompata alipoyasikia yale maneno akaangushwa na homa, mambo ambayo hakuyafikiria. Lakini muangalie Mtume Muhammad sallam alitumia uslubi tathabuti na kufuatilia mpaka ile habari zikateremka aya 11. Mama Aisha ameteremshiwa aya 11 katika Suratu Nur kumswafisha ya kwamba hakulifanya jambo kama lile. Na ndio hapa wale mashia wanapomtukana mama Aisha wakamuita kwamba ni zania, huwa tuwauliza hizi aya 11 tuzifasiri vipi? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, mpaka mwisho aya 11. Mama Aisha hakutakaswa na aya moja, narejelea haya maneno, hakutakaswa na aya moja, ametakaswa na aya 11 katika Suratu Nur. Ikiwa Qur'ani imeteremka ya mtakasa mama Aisha na aya 11, leo ametokea Shia yuwatangaza kuwa mama Aisha ni mzinifu. Hizi aya 11 mwataka tuzifasiri vipi? Tuzifasiri kuwa ni mwanamke gani ambaye watu walimsingizia kuwa amezini katika wakeze Mtume?
Namalizia na maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Atakayepinga kuwa Sayyiduna Abu Bakari si sahaba wa Mtume ni kafiri. Narejelea tena hii lugha, atakayepinga kuwa Sayyidina Bakar si sahaba wa Mtume ni kafiri. Je, atakayepinga kwamba Umar si sahaba ni kafiri? La. Je, atakayepinga kwamba Hamza si sahaba wa Mtume atakuwa ni kafiri? La, si kafiri. Atakayepinga kuwa Usama si sahaba wa Mtume ni kafiri? La, si kafiri. Atakayepinga kuwa Sayyidina Bakar ni sahaba wa Mtume ni kafiri, kwa sababu yuwapingana nasu ya aya. Qur'ani yasema idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Qur'ani yenyewe imetambua kwa Sayyidina Bakar ni rafiki ya nani? Ni sahaba wa Mtume. Idh yaqulu li sahibihi. Kwa hivyo wewe unaposema ya kwamba Sayyidina Bakar si sahaba wa Mtume ni kafiri, na ijma'ul mufassirin min ahli sunna wal jamaa, bal hata hao mashia wenyewe katika tafsiri zao. Kwa mfano ukisoma katika ile Al-Amthal ya Makarim Shirazi, ukisoma tafsiri ya At-Tabatabai, hawa wote ni mashia wamekubali kwamba idh yaqulu li sahibihi ni Sayyidina Bakar, ila tu wametoa tawili zao za kishia, lakini wamekubali kwamba Sayyidina Bakar. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza ambayo Imamu Shafi'i asema ukikataa kwamba Abubakar ni sahaba wewe ni kafiri. Pili, ukikataa kwamba Mama Aisha, ukikubali kuwa Mama Aisha ni mzinifu wewe ni kafiri, kwa sababu zimeteremka aya 11 za kumtakasa, lakini wewe waenda kinyume na aya 11 za kumtakasa Mama Aisha. Ndugu zangu Waislamu, njia alizokuwa akizitumia Mtume ni nyingi sana sallallahu alaihi wasallam, ni nyingi ukisoma katika vitabu, lakini tumekuja kuzungumza haya machache na sisi tutabaruku katika jalsa kama hii. Kikubwa ambacho najihusia mimi na kuwahusia mama zangu na dada zangu, ili maisha yetu ya ndoa yawe ni ya kudumu, ni lazima tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana vipi na matatizo ndani ya nyumba. Mumeo uliye naye si malaika, ni mwanadamu, na mke niliye naye si malaika, ni mwanadamu. Na ikiwa ni mwanadamu, ana zile khalfiyati za kibinadamu ambazo wakati mwingine hutokea, mara amekasirika bila sababu, mara hataki kupika, mara amekuwa mkali, mara umeingia ndani ya nyumba wasomewa, mara kumezushwa ugomvi ambao ukiutafuta chanzo chake hujui ugomvi huu umetokea wapi. Ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona zile asalibi alizokuwa akitumia, takriban asalibi 11 ambazo Mtume alikuwa akizitumia katika kuamiliana na matatizo ndani ya majumba. Na washukuru kwanza kabisa kwa kuniazima masikio yenu na kuniazima wakati wenu kuzungumza na nyinyi haya ambayo tumeyazungumza. Namshukuru ustadha wetu Ustadha Ghanima kwa fursa kama hii ambayo yuanipa kila mwaka, nikitaraji ya kuwa mwaka huu itakuwa hautakuwa mwaka wa mwisho inshallah. Tutaraji na mwaka mwingine na mwaka mwingine kama umri huko inshallah tutapewa fursa kama hizi. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kikao chetu hichi kiwe ni kikao cha kheri. Mwenyezi Mungu inshallah atupe maelewano ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu atutengezee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atutengezee waume zetu. Na Mwenyezi Mungu atutengezee wake zetu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ikiwa niliyoyazungumza ni mazuri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa nimekosea mahali au kuna kitu ambacho nimeacha, basi kina ustadha wetu Ustadha Ummu Kulthumi wako hapa, waweza wakanirekebisha katika kile ambacho nimekosea, waweza wakajaliza katika kile ambacho kwamba tumekiacha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.